Uliwahi kujiuliza kama itatokea siku moja labda utakuja kuwa na watoto wengi na siku moja uhitaji kuwa na shule yao peke yao? Uliwahi hata kufikiria kwamba kuna siku moja unaweza ukaja kuwa na wake wengi, ukaja kuwa na watoto wengi na ikabidi uwatengenezee ama uwapatie shule yao wao wenyewe na walimu wao wao wenyewe kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako, vijukuu na vitukuu? Wakati unaendelea kusubiria au wakati unaendelea kufikiria kutengeneza hiyo picha kwa upande wako, nataka nikwambie hiyo ni picha ambayo iko real, iko real kabisa. Ni picha ambayo ni ukweli kabisa, na hii iko Arusha. Hii ni sehemu moja kati ya sehemu ambazo jamii za Wamasai zinakaa. Hii sehemu inaitwa
Isilalei.
Isilalei. Isilalei kuna mzee ambaye ana shule, yani ni shule ambayo ina wanafunzi na wanafunzi hao ni wajukuu wake na vitukuu vyake pamoja na watoto wake pia wamesoma na wanaendelea kusoma hapo kwenye hiyo shule. Ana wake wangapi? Imekuwaje? Kaa na mimi hapa hapa tufahamu mengi sana.
Mimi naitwa Lekunrawe Meshuko Mapi, kijana wa Mzee Laiboni wa kiume wa pili.
Okay, sawa sawa. Na mzee wetu yuko hapa. Mzee anaongea Kiswahili kidogo.
Hamuna Kiswahili.
Haelewi Kiswahili.
Sawa sawa. Na mzee anaitwa? Ngoja nikusaidie kushika tu.
Meshuko ni Mzee Laiboni ni Mapi.
Okay. Na una umri gani?
Gereza
Ana umri wa miaka 100 ameshafikisha. Papa kidogo kaja ntasati niata.
tiaki isiet.
Amesema ana wake 8.
Wake 8.
Yeah.
Na mke wa kwanza alimuoa akiwa na umri gani? Mzee alikuwa na umri gani?
Mzee amemuoa mke wa kwanza akiwa na umri wa miaka 30.
Miaka 30.
Yeah.
Na baada ya hapo ikawaje na wakawepo wake wengi?
Ndio, baada ya hapo wakaanza kuongeza kuoa basi mpaka akafikisha hizo idadi ya 8. Papa kidogo kaja nkera niata.
Toliki duo esiana.
Sisi familia ya Mzee Laiboni kwa ujumla tuko zaidi ya 70 na pamoja na wajukuu tunaweza tukafika zaidi ya 100. Ni kwamba kipindi hicho sasa watu walikuwa wanaoa wake wengi, na utamaduni wa Masai enzi hiyo ulikuwa wanasaidiana wao kwa wao. Na hii familia yote ya Mzee Laiboni kuna mzee huyu hapa ambaye ndio baba yetu, alafu kuna kaka zake. Kwa hiyo kuna makaka zake ambayo, yani tuseme tu wote ni familia ya Mzee Laiboni. Unajua katika familia yetu ya Masai hata ukioa wake 30 wanapendana na wanakaa kwa utulivu na wanatunzana na wanaleana familia kwa ujumla. Kwa hiyo wake zetu katika utamaduni wa Masai wao hawana shida yoyote. Hata ukioa 10 hawana shida. Wanaishi vizuri na wanasaidia. Kama familia yetu ya Mzee Laiboni wako vizuri na wanaleana.
Subai. Takwenya.
Idea ya kuja mzee wetu kupata shule yake, nia ya dhumuni mzee kujenga shule yake. Sisi kwa mfano sisi kama familia ya Mzee Laiboni tulikuwa tunasoma shule ya msingi ya Isilalei yenye urefu wa kilomita 2 au 3. Sasa baadaye mwanao wa Mzee Laiboni akagongwa na gari barabarani. Mzee akapata hasira sana. Akaja tukakaa mimi na mzee wetu na familia yetu kwa ujumla, tukashauriana. Mzee akatoa maamuzi akasema inabidi tujenge shule yetu ili watoto waweze wakasoma kwa urahisi na wana wasiende mbali, wasome kwa ukaribu. Ndivyo mzee wetu alivyopata elimu. Tukashauriana na familia yake tukajenga shule yetu, basi watoto wanasoma vizuri.
Hawa walimu wanalipwaje?
Walipwa na serikali. Yeah.
Na walimu walianza kufanya kazi hapa rasmi lini?
Walianza tu kufanya kazi rasmi 2008.
2008.
Yeah.
Shule ilianzishwa mwaka 2007.
Yeah.
Kipindi hicho chote walimu walikuwa Kulikuwa kuna walimu?
Hapana, kulikuwa hakuna walimu kwa sababu tulianza hii shule ikiwa, yani tumeanza kama chekechea chini ya mbuyu. Baada ya mzee kuamua kujenga, tukajenga pale, basi serikali ikaje ikasajiliwa ikawa ya serikali, basi ndio walimu wakaanza kufanya.
Shule hii ilianza mwaka 2007 na wakati inaanza ilikuwa ina wanafunzi takriban 20. Mzee Laiboni aliamua kuanzisha shule hiyo chini ya mbuyu unaoona nyuma yangu. Haikuwa kazi rahisi mpaka leo alipofikia, lakini leo ameweza kupata madarasa, lakini ana upungufu wa madarasa mawili kati ya madarasa 7 kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini mwaka 2007 hapa ndipo alipoanzia chini ya mbuyu, wanafunzi wakiwa 20, walimu wakiwa wametolewa au wameletwa na shirika la msaada la kujitolea Tanzania. Wakaanza kufanya kazi mpaka pale ambapo alijaliwa akapata mkono wa serikali, serikali ikasaidia kuweka mkono wake katika ujenzi wa madarasa ambayo yapo sasa hivi, lakini kuna upungufu wa madarasa mawili ambayo ni darasa la sita na darasa la saba.